Namshukuru Mungu ameniamsha kwa siku ya leo, ninapumua kwa nguvu zake. Jambo langu la kwanza nataka kuongea kwa kiongozi wa hii nchi yetu ya Kenya, Ruto, sababu nimesikia manung'uniko mengi kufatana vile alivyo support kwa kuuliwa kwa huyu president wa Iran. Mimi nataka kuambia Ruto, hiyo kuongea yenye uliongea jana, watu wengi hawajafurahia na hiyo maongezi. Sababu ya nini? Ruto, ungeweza kulalia saidi moja, ungekuwa katikati ama neutral. Hata kama ulikuwa umekosa la kusema ama la kuongea, ungesimama tu useme hii mapigano ya Iran, Israeli na Amerikani inafaa hili jambo liangaliliwe kwa undani na likaliwe, liongelelewe. Hili jambo la mapigano lifanye nini? Liweze kusitishwa. So Ruto, wewe ni kiongozi wa hii nchi yetu ya Kenya, lakini kuna wenye hawajafurahia na hili jambo. We unataka sisi tupikwa na Iran eh? Hapo ndo naona ni kama unataka kufanya nini? Kutuingiza kwa hiyo vita. Na sisi Kenya tuko na nini? Kwa kusema ukweli, wewe Ruto, hebu kaa chini na ufikirie vizuri, na hata ikiwezekana uomba msamaha. Umetoka hapo. Leo asubuhi nimesikia wengine wanakashifu sana Sifuna. Mimi nataka kuambia hakuna mahali ambapo Sifuna ameweza kusimama akasema ya kwamba anaingia kwa hii nini ya kina Gachagua, muungano ya kina Gachagua ama muungano ya upinzani. Hakuna mahali amesimama akaongea. Mimi kama Sifuna, yeye Sifuna ako tu kama yule mtu hayuko. Hajaongelelea mahali, hajasema oh, yeye nilimsikiza yeye akasema yeye ni ODM na ako tu ndani ya ODM. Lakini sasa wengine wamechukulia hili jambo ni kama mzaa. Na mimi nataka niambie wale wenye nimesikia asubuhi wakitoa maoni about Sifuna ati oh, akienda upande wa Munyoro wao wayuko hapo. Na sisi tunataka sisi tunawaambia aje, kama hamuyuko hapo, nyinyi endeni huko tu, huko kwenye mnaona ni kuzuri, mpakie kule. Maana hii nchi yetu ya Kenya, kila uongozi yeyote paka uwe na uungwaji mkono kutoka mahali kwingine. Sasa nyinyi mkisema Sifuna wao akienda kwa mrengo ya wa Munyoro, kwanza wanatumia jina wa Munyoro ati wao wayuko hapo. Hebu mufikirie vizuri. Hata kama huyu Sifuna akisema saya anataka kusimama upresident, lazima akuwe na uungwaji mkono na vyama zingine. Hawezi enda peke yake. Mnafikiria atatoboa? Hawezi toboa akiwa peke yake. Hapo mutoke hapo kabisa, na mutoke hapo kwa Sifuna. Sisi kama jamii ya Murembe, unajua kama jamii yenu ukisema unataka uongozi ya nchi wa kukataa, hiyo ndio inakuanga shida. Lakini mimi niliona walikuwa kwa matanga huko Western side za Bungoma, lakini nikaona Sifuna amepata uungwaji mkono na jamii ya Murembe. Hapo ndio inakuanga shida. Sasa mimi sioni kama kuna shida hapo. Kama yeye amepata supporters, ameungwa mkono na jamii yetu ya Murembe, Sasa shida iko wapi? Tuwachane na maneno yenye haitatufikisha mahali popote. Tuwache Sifuna ameanza safari yake. Ni kumuombea, maombi ndio inafaa, si ati mdomo mrefu mdomo mrefu. Hata huyu Ruto aliposimama na wakakuja na chama cha UDA alipata uungwaji mkono kutoka vyama zingine, ndio akafika hapo kwenye ako. Lakini kama ingekuwa ati anasimama peke yake ati na chama cha UDA, sasa yeye hataki uungwaji, hakuna kwenye angeenda. So mjue kuanzia hapo, kuanzia leo, mimi sitaki mdomo kwa Sifuna wetu. Na Sifuna wetu mimi ni Mtiriki na Sifuna yeye ni Mbukusu kutoka huko Bungoma. Lakini mimi ninaweza furahia sana kama Mluya amesimama anaitisha uongozi wa nchi. Ninaweza furahia sana nikiona ako pale mbele, maana tumenyanyaswa muda mrefu, hatuwezi sikika. Tumeishi kufinyiriwa tu hapa nyuma hapa nyuma miaka zote tangu enzi za kina Mudavadi na Wetangula, ati wanajiita vikoko ya Western. Wapi wapi hapo wametupeleka wapi? Wametufikisha wapi? Sisi hatutaki Western watu wa tumbo zao. Alafu nikasikia mwingine kasia ingine inasema hey, Sifuna ati oh, waende washike ati Mudavadi ndio nini hiyo? Sasa mnatuambia sisi kama jamii ya Mirembe, sisi tunafurahia sana. Kuna viongozi wameamuka hapo hiyo Western, jamii ya Murembe wameangalia mbele, si ati tunataka tuangalie tena kurudi nyuma kwenye tumeishi ama tumetoka, ni kuangalia mbele. Natembeako pale waungane, tuache ujinga watu wa Western, wananchi wa Western, tuache ukumbafu, tuunge mkono Sifuna na kina Natembeya. Kama ni mbaya wache iwe mbaya. Nimetoka hapo.